Kukubalika ni jambo gumu sana kwenye taasisi hizi. Mdhamini kukubali kukudhamini, kwanza anakuwa na riski kama hajawahi kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwashukuru SportPesa kwa ujumla kwa kuwa nasi bega kwa bega huu msimu wa 22/23. Kwa kiasi kikubwa mafanikio tuliyoyapata ni kutokana na udhamini wao. Tumeonekana ni kama vile timu ambayo ina miaka mingi kwenye ligi, kumbe ni mwaka wa kwanza kwenye ligi kuu. Huko mitaani watu wamekuwa naulizana Singida, by then Singida Big Star, sasa Singida Fountain Gate, kwamba hawa watu wanatoa wapi nguvu ya kufanya mambo makubwa, lakini wanasahau kwamba nyuma yetu wapo pia SportPesa. Tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Kwetu sisi nafasi hii tuliyoipata ya nne, kama sio wadhamini kama SportPesa, tuna imani kabisa tungekwama. Nimekuwa nikisema huko nyuma, hizi klabu kwa mfano hizi za Kariakoo zilikuwa hali taabani kifedha, kwa hiyo ilikuwa tabu sana wakati mwingine, ni kwa vile tu wao wakubwa, lakini ilifika hatua vilabu vinaweza vikaenda sehemu kutoka, ikabidi mkaacha mtu kama dhamana. Kwa hiyo SportPesa wametusaidia sisi kuwa imara tena sana tu. Sisi hasa tulitaka tufike mbali zaidi ya hapa tulipofika, tukajizatiti kwenye nafasi ya nne na hakika tumeweza jambo hilo, na linatufanya sasa tuje tushiriki mashindano ya kimataifa kwa maana ya mashindano ya shirikisho la CAF. Tupo hapa kupokea hiyo bonus ya milioni 50 kama walivyotuahidi huko mwanzo kwamba endapo tutamaliza ligi kwenye nafasi ya nne watatupatia kiasi hicho cha pesa kama motisha. Tunawashukuru sana kwa kutimiza ahadi hiyo na tunawaahidi kuwa msimu ujao tutakuwa bora zaidi.
SportPesa, make it count.